Mama mmoja mkazi wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora ambaye wasifu wake umehifadhiwa aliyedaiwa kubakwa na tabibu wa hospitali ya wilaya ya Urambo. Tabibu huyo akijulikana kama Juma Selemani. Mama huyo alipoenda hospitalini hapo kwa ajili ya kupata matibabu mnamo Novemba 24 mwaka 2025. Akielezea tukio hilo mbele ya mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha na kamati ya usalama waliofika hospitalini hapo kwa ajili ya kushughulikia tukio hilo, amesema kuwa alifika hospitalini hapo wakiwa na mume wake na kuanza kupewa matibabu na mganga huyo katika chumba cha upasuaji. Mama huyo ameelezea kuwa tabibu huyo alimwambia avue nguo na alale chini, ndipo naye alivua nguo na kuanza kumbaka, ambapo alikuwa akitoa sauti, alimziba mdomo mpaka pale alipomaliza kutekeleza kitendo hicho. Ameongezea kuwa mara baada ya kumaliza kitendo hicho cha kubako alitoka nje ya chumba akiwa analia na kuendelea kupewa huduma nyingine mpaka pale mume wake alipomuuliza kuhusu kutokwa na machozi, ndipo alipomweleza na yeye na mume wake kwa pamoja wakaanza kufuatilia jambo hilo. Mama huyu ameelezea kinaga ubaga tukio hili lilivyokuwa. Nikupe nafasi ya kusikiliza, na jina langu mimi naitwa Deco B. Hakikisha unatufollow na subscribe ili uendelee kupata habari zingine mbalimbali.
Ilikuwa ni asubuhi tumefika hospitali, ilikuwa tarehe 24. Tulipofika pale hospitali, mimi nikafika pale hospitali nikakaa, mume wangu ndo akaanza kufanya hizo process za kuonana na dokta. Tulipoonana na dokta, tukamkuta dokta mwingine wa kike yupo mle ndani. Tulipomkuta yule dokta tukaongea naye, yule dokta akaniambia kwamba lala hapo nikuangalie. Akalala, nikalala kweli pale kitandani, akiwa na dokta yule wa kike yumo na mume wangu na yeye mwenyewe Dokta Juma. Nilipokuwa nimelala pale, akanibinyabinya tumbo, akaniambia shuka. Niliposhuka akatuelekeza kwa dokta mmoja hivi, akasema kwamba kuna dokta hapa ultrasound haipo, ila kuna dokta mwingine ambaye anayo hiyo ultrasound. Akawa ametuelekeza kwa Dokta Lichi. Tukawa tumeenda, tumefika kwa Dokta Lichi. Huyo Dokta Lichi akawa amefanyaje, ametupima ultrasound, akatuuliza majibu, alisema nimrudishie, tukasema ndio. Akatupa ile majibu, tukawa tumemrudishia Dokta Juma. Tulipomrudishia Dokta Juma, Dokta Juma tukamkuta yupo na wagonjwa wengine. Tukawapeleka chumba cha upasuaji. Alivyokuwa ametupa yale nanilia, tumempa yale majibu, akaniambia nisubirini hapo. Kweli tukamsubiri. Alipomalizana na yule mnanilia mtu wa kumpasua kuna kule chumba cha upasuaji, akaniita mimi. Alivyoniita mimi nikiwa peke yangu. Mume wangu yeye akabaki pale pale ambapo alikuwa ametuambia tumsubiri. Nilipokuwa nimeenda mle, akaniambia kwamba wewe una uchafu mwingi, kwa hiyo kuna dawa ambayo nitakuwa nikupatie ili kusaidie. Alivyokuwa akaniambia sasa, akaniambia lala hapo chini ili nikupachikie dawa, vue nguo nikupachikie dawa. Kweli nikavua mimi nguo, akaniona amenifanyaje, amenipachikia dawa, ameniambia lala hapo chini, nikawa nimelala. Nimelala, akaja akawa amevua nguo na yeye akaanza kunibaka. Alivyoanza kunibaka mimi nikaanza kuwa nalia. Nipo nalia, afu akawa ananiziba mdomo. Ameniziba mdomo afu akamaliza, alivyomaliza haja zake akawa akamfanyaje, kaniruhusu. Nikawa nimetoka kile chumba. Nilipokuwa nimetoka kile chumba, ila mume wangu alikuwa ameniona kabisa nipo nalia. Akawa ananiuliza wewe vipi? Tukawa tumeelekea kule kwa huyu Dr. Juma. Dr. Juma akatupa zile dawa ambazo zilikuwa zinahitajika. Alafu akatuambia wewe unaweza kumpachikia mke wako dawa au mke wako unaweza kujipachikia dawa? Nikasema hapana. Akasema njoo nikuelekeze. Alivyokuwa akaniambia niende, akatuelekeza, ndo tukaenda mimi na yeye na mume wangu tena kule chumba cha upasuaji. Akawa amenielekeza, ila mimi nipo nalia. Nilipokuwa nalia, anamuelekeza mume wangu jinsi ya kunipachikia dawa. Baadaye hapo alipomaliza tukashuka. Akaniambia shuka muende sasa. Sawa sawa, kwa ongea na mume wangu, wakalipana, mimi na nilia nipo nalia tu, nipo naondoka. Mume wangu akaniambia mbona wewe upo hivi? Kuna nini? Ndio mume wangu nilikuwa nimemwambia kwamba Dr. Juma amenibaka. Mume wangu akasema haiwezekani. Namkuta. Alivyorudi hakumkuta Dr. Juma. Alivyokuwa amemkuta Dr. Juma hayupo, ndo akawa ameniambia sasa hapa tunafanyaje? Dr. Juma hayupo. Nikamwambia hapa nimwambie mama yangu ambaye mama yangu ni mzazi. Tukawa tumemwambia mama, mama akasema nifuateni huku nyumbani. Ndo tukawa tumemfuata mama. Tulipokuwa tumemfuata mama ndo tukaenda kuonana nao waganga au madokta ambao wapo juu ya Juma. Tukawa tumeenda kuonana nao. Tulipokuwa tumeenda kuonana nao tukawaeleza, tumewaeleza, ndo akatuambia tuwasubirie kwanza. Tumewasubiria, ndo tukaongea nao mle ndani, tumeongea nao, mwisho wa siku akaanza kuwaita hao Wakuu wa wapelelezi walivyokuwa wanawaita, ndo ikawa imeendelea hivyo mpaka tumeenda kituoni na mpaka sasa ipo hivyo. Ilikuwa ni asubuhi tumefika hospitali, ilikuwa tarehe 24. Tulipofika pale hospitali, mimi nikafika pale hospitali nikakaa, mume wangu ndo akaanza kufanya hizo process za kuonana na dokta. Tulipoonana na dokta, tukamkuta dokta mwingine wa kike yupo mle ndani. Tulipomkuta yule dokta tukaongea naye, yule dokta akaniambia kwamba lala hapo nikuangalie. Akalala, nikalala kweli pale kitandani, akiwa na dokta yule wa kike yumo na mume wangu na yeye mwenyewe Dokta Juma. Nilipokuwa nimelala pale, akanibinyabinya tumbo, akaniambia shuka. Niliposhuka akatuelekeza kwa dokta mmoja hivi, akasema kwamba kuna dokta hapa ultrasound haipo, ila kuna dokta mwingine ambaye anayo hiyo ultrasound. Akawa ametuelekeza kwa Dokta Lichi. Tukawa tumeenda, tumefika kwa Dokta Lichi. Huyo Dokta Lichi akawa amefanyaje, ametupima ultrasound, akatuuliza majibu, alisema nimrudishie, tukasema ndio. Akatupa ile majibu, tukawa tumemrudishia Dokta Juma. Tulipomrudishia Dokta Juma, Dokta Juma tukamkuta yupo na wagonjwa wengine. Kawapeleka chumba cha upasuaji. Alivyokuwa ametupa yale nanilia, tumempa yale majibu, akaniambia nisubirini hapo. Kweli tukamsubiri. Alipomalizana na yule mnanilia mtu wa kumpasua kuna kule chumba cha upasuaji, akaniita mimi. Alivyoniita mimi nikiwa peke yangu. Mume wangu yeye akabaki pale pale ambapo alikuwa ametuambia tumsubiri. Nilipokuwa nimeenda mle, akaniambia kwamba wewe una uchafu mwingi, kwa hiyo kuna dawa ambayo nitakuwa nikupatie ili kusaidie. Alivyokuwa akaniambia sasa, akaniambia lala hapo chini ili nikupachikie dawa, vue nguo nikupachikie dawa. Kweli nikavua mimi nguo, akaniona amenifanyaje, amenipachikia dawa, ameniambia lala hapo chini, nikawa nimelala. Nimelala, akaja akawa amevua nguo na yeye akaanza kunibaka. Alivyoanza kunibaka mimi nikaanza kuwa nalia. Nipo nalia afu akawa ananiziba mdomo. Ameniziba mdomo afu akamaliza, alivyomaliza haja zake akawa akamfanyaje, kaniruhusu. Nikawa nimetoka kile chumba. Nilipokuwa nimetoka kile chumba, ila mume wangu alikuwa ameniona kabisa nipo nalia. Akawa ananiuliza wewe vipi? Tukawa tumeelekea kule kwa huyu Dr. Juma. Dr. Juma akatupa zile dawa ambazo zilikuwa zinahitajika, alafu akatuambia wewe unaweza kumpachikia mke wako dawa au mke wako unaweza kujipachikia dawa? Nikasema hapana. Akasema njoo nikuelekeze. Alivyokuwa akaniambia niende, akatuelekeza, ndo tukaenda mimi na yeye na mume wangu tena kule chumba cha upasuaji. Akawa amenielekeza, ila mimi nipo nalia. Nilipokuwa nalia, anamuelekeza mume wangu jinsi ya kunipachikia dawa. Baadaye hapo alipomaliza tukashuka. Akaniambia shuka muende sasa. Sawa sawa, kwa ongea na mume wangu, wakalipana, mimi na nilia nipo nalia tu, nipo naondoka. Mume wangu akaniambia mbona wewe upo hivi? Kuna nini? Ndio mume wangu nilikuwa nimemwambia kwamba Dr. Juma amenibaka. Mume wangu akasema haiwezekani. Namkuta. Alivyorudi hakumkuta Dr. Juma. Alivyokuwa amemkuta Dr. Juma hayupo, ndo akawa ameniambia sasa hapa tunafanyaje? Dr. Juma hayupo. Nikamwambia hapa nimwambie mama yangu ambaye mama yangu ni mzazi. Tukawa tumemwambia mama, mama akasema nifuateni huku nyumbani. Ndo tukawa tumemfuata mama. Tulipokuwa tumemfuata mama ndo tukaenda kuonana nao waganga au madokta ambao wapo juu ya Juma. Tukawa tumeenda kuonana nao. Tulipokuwa tumeenda kuonana nao tukawaeleza, tumewaeleza, ndo akatuambia tuwasubirie kwanza. Tumewasubiria, ndo tukaongea nao mle ndani, tumeongea nao, mwisho wa siku akaanza kuwaita hao wakuu wa wapelelezi. Walivyokuwa wanawaita ndo ikawa imeendelea hivyo mpaka tumeenda kituoni. Na mpaka sasa ipo hivyo.